Katika mji wa Njombe, katika mkoa wa Njombe, na hili ni soko kuu la Njombe. Kuna kitu cha kujifunza hapa kati ya soko hili na masoko mengine. Wafanyabiashara na wamachinga wote wako ndani ya soko, tofauti kabisa na baadhi ya masoko mengine ambayo wamachinga wanakimbia ndani ya soko. Kitu kikubwa sana cha kujifunza hapa, madiwani wa halmashauri mbalimbali ambao wana masoko namna hii waje wajifunze katika mji huu wa Njombe, wajionee namna ambavyo wananchi wameitikia wito wa kuingia ndani ya soko na wote wako ndani ya soko, na hivi sasa kama walivyojionea wapo ndani ya soko na wanafanya biashara, kila mmoja anafanya biashara. Ukiangalia baadhi ya masoko mengine, vyumba vimefungwa, vyumba viko wazi, wafanya biashara wanakimbia ndani, wanakwenda nje, na yanaanzishwa masoko mengine bila tija yoyote. Badala ya kuimarisha baadhi ya soko kubwa lililopo, wanaenda kufungua masoko mengine. Hili ni jambo la kujifunza sana kwa wanasiasa na hata baadhi ya watendaji wenyewe wa halmashauri, namna ya kuangalia jinsi ya kuingiza mapato ndani ya jiji, ndani ya mji, ndani ya halmashauri. Waje kujifunza katika mji huu wa Njombe. Ni tathmini ndogo tu hii ambayo mji huu umesifiwa kwa usafi katika mikoa yote 31. Mkoa wa Njombe umesifiwa na makamu wa rais kwamba ni mji ambao ni msafi na unaongoza kwa usafi, na vile vile ni miongoni mwa mikoa ambayo inatunza mazingira.
Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Kwa jina naitwa Mwalimu Mwampelwa, mwalimu wa Tukuyu Sekondari, na kunywa maji ya Tukuyu.